Kwenye Google andika Finland Visa Sponsorship Jobs, click pale. Kumbuka jana nimekuelekeza hizi kazi ambazo waajiri wanakutumia mpaka nauli na wanakutumia kila kitu. Unaingia ndo website hiyo hapo kama unavyoona, Dr. Asma Jaben Scholarship and Job Hubs. Sio tu Finland, ukiingia kukisearch sana unaweza ukaangalia ukaona Harvard za German scholarship hizo hapo, lakini wewe unakuja kwenye Finland Visa Sponsorship Jobs, ina maana ni kazi ambazo hawa sasa waajiri niliokuambia nitakupa majina ya waajiri na kampuni ili uende ukaapply moja kwa moja. Unaona sasa imeandikwa Finland Visa Sponsorship Jobs 2024 Finnish Certified Employees. Hawa sio mascammers, kama ni maagents, kama ni nini, ndo hawa ambao wako, yani ndo unaenda kuwaomba hawa documents za kuwe kupata visa, na uendi hata uchukui muda, una kliki kwenye hicho chekundu utapata details zote, ona, na wana kuverify je kama wewe, kwa sababu website nyingine ni scammers watakudai hela. Hii hapana. Ukifika kama hivyo, unaona sasa, unaanza unaangalia. Ni vizuri ukipitia usome, kila kitu kipo humo. Ukitaka uende, sijui ukitaka uapply visa, sijui ukitaka nini, kila kitu kipo kwenye hii website na kuonyesha hii list ndo total 53 results hiyo. Hii ndo list employer, unaona waajiri na ID yake, siku ambayo wameissue na deadline ambazo wanatakiwa wawe wamemaliza. Sasa twende tusome pale, manake nini hao certified employer? Ndo wanakuelekeza hizi ni kampuni ambazo zina requirements kama waajiri na zinakufanya wewe upate visa ndani ya siku 10, resident permit for unemployed person. Yani wewe ushaajiriwa, ukienda ndani ya siku 10 tu umeshapewa hii resident permit na vitu vyote ambavyo vinaweza wewe kufanya uje. Certification does not impact the processing fee for resident permit application. Yani nimekuambia wanakupa, lakini wewe hiyo resident permit unaweza ukalipia, sio hela nyingi, inaweza ikawa $100 au $70, yani chache, utaangalia kwenye website zao. List of certified employee is not a job advertisement. Kwa hiyo hawakwambii kwamba hizi ni kazi, lakini wanakwambia hawa ni waajiri. Na hapa hizi linki za blue ndo website zenyewe za kazi ambazo za Finland ambazo zimetolewa mwaka huu. Kwa hiyo unaona work in Finland, ndio maana nakwambia it's a company name in on the list does not mean that the company has vacancies. Kwa hiyo hizi zote sasa ni majina ya kampuni, sio jina la mtu. Hiyo Hansa ni kampuni, Aidan ni kampuni. Na angalia inaanza mwezi wa 8, imeanza tarehe 8 mwezi wa 3 mpaka 2023 wameanza mpaka 2025 mikataba ya hawa waajiri au kampuni hizi inaisha. Jana nimekuambia hizi kazi haziwezi zikuzidi. Ikifika 2025 hiyo kama hiyo mwezi wa 4 tarehe 18, unaona jana nimekuambia hivyo hivyo kwamba hizi kazi hazitokaa mpaka mwaka kesho kutwa au nini, 2025 zote zinakuwa deadline. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuchukua jina moja au majina matano kati ya hapa, unaenda Google una search Hans, una copy hiyo Hans kama ilivyo, au unachagua yoyote unayoitaka ili kuangalia, kwa sababu haya ni makampuni yote haya, list hizi zote, yote haya yanayokuonyesha ni makampuni. Sasa wewe hapo umebaki kuchukua na kwenda, na unaweza hata uka click hapo, wanakuuliza kama una swali lolote, any question you can call the service number of employees hiyo from Monday to Friday. If you have technical problems with the online service enter Finland for employer, send email support. Yani mpaka unaweza kuwatumia email kwamba hey, mimi mbona nimewatumia hiyo ka naniliu CV yangu hamjanijibu. Kwa hiyo hizi ndo list ambazo nimekuambia, na unaweza ukachukua jina moja hapo ukaenda Google ukasearch ukaenda direct kwenye hiyo kampuni. Jamani, turudi tena sasa kwenye Google Finland Certified Employees List 2024. Google yako unaandika hivyo. Sasa hakikisha nimekuambia, ukishaenda shuka shuka chini kama ambavyo tumeenda search kama hivyo, shuka chini. Sasa hivi nataka nikupeleke sehemu ya kazi ilipo, maana yale ni majina ya kampuni, hizi ni sehemu za kazi. Unaenda kwenye website hiyo hiyo, angalia hapo Certified Employers. Hawa ndo wanakuwekea kabisa, hawa sio mascammers, ndo wenyewe wenyewe. Ukienda kwingine kwingine inakuletea mambo mengi. Twende sasa, hii permit and citizenship, kila kitu kuhusu Finland. Wengine wananiulizaga sijui documents gani inabidi uwe nazo kwenda Finland.
Haya, angalia huku upande wako wa kushoto, resident permit, EU citizen, Finnish citizen, travel documents, sijui kila kitu. Sisi tunaenda hapa kwenye work in Finland. Hebu twende kwenye hapo kwenye hiyo ya kwanza uangalie kazi ambazo nimekuambia zipo. Kwa hiyo inakuletea website bila uongo. Yaani hata kama umesema mimi sijui Kiingereza, lakini ukikliki tu hata kwenye simu yako unaweza ukaandika, wale waliosema mimi sijui ni operator sijui nini, unaweza ukaandika hapo kazi yako unayoitaka. Lakini mimi naenda kwenye general. Kuna leo wametuma 667 kazi, tunaanza kuzichambua. Kuna hiyo Cancer International haituhusu, lakini ni chief sijui nini haituhusu mimi, na wanakuelekeza go to job website. Ukienda huko ndo una apply, sijui lead developer sijui nini, una search kwa sababu kazi ziko nyingi mpaka unapata kazi ambayo wewe inakufaa. Kama hujasoma umesoma, haya mambo ya finance wanakuelekeza go to the website. Kila yani unaenda kabisa kwenye website ya kuapply, lakini hapa sijaona hizo unskilled jobs. Twende kwenye ya pili tutafute unskilled jobs. Haya, hiyo hapo cook and clean two places, hiyo unskilled tena iko Helsinki huko. Haya, unaenda kwenye, unaona unaenda mpaka kwenye hiyo website. Tujaribu kama itaenda, tujaribu kwanza kwenda kwenye hiyo website. Hii nyingine tuangalie he. Hizi zinakuonyesha kazi nyingine, lakini nitamani niende kwenye hiyo website nione inaleta nini hiyo inayoandika go hizi industrial painter sijui. Tuende kwanza hiyo kwenye hii hapa ya cook and clean tuangalie kuna nini. Ehe, tuko kule, we unasema havipatikana ya cook and clean hapo location hiyo, kazi zipo kabisa. Aya, kampuni ambayo inatoa ni Issue and Fazuoi kifinish hicho. Aya, application period wanakupa, angalia application period unakuja kusoma, angalia hapa tarehe 30 mwezi wa 4 2024, hiyo saa 9 mpaka 30 mwezi wa 4, hiyo application ndo wametuma hiyo application yao. Kwa hiyo huu ni mwezi wa 4, yani tuseme siku ya jana. Haya, wanakuambia kabisa kila kitu na wame apply via email, wamekuwekea hiyo email ya kuapply. Ndo nimekuambia uwe na CV yako, CV ya European standard na cover letter. Unaingia kwenye hiyo email, una apply, yani una apply na wanakujibu. Hawa sio mascammers, hawakuombi hela yoyote. Ukimaliza hapo wewe wakishakujibu ndo unaenda zako kuomba visa rahisi, hata umtumie agent wala utoe hela yoyote. Hela ni gharama chache sana za kulipia hizo visa, sijui ni gharama chache. Cheki, wanakuonyesha kabisa ID, kampuni hiyo inaitwa hivyo, recruitment contact ndo hiyo. Inabidi sasa hawa kuna watu wengi ndo wanawakagua au hizo CV zenu. Haya, hapa wamekuambia instruction for application, nenda huko watakwambia ufanye nini. Jamani, kazi hizi zipo, msimu huu ndo huu. Ukienda search na hizo kazi za matunda zipo, search kwenye naniliu, angalia angalia tena. Na mimi nimeenda kwenye email yao, umeona hapo ni email yao hiyo, nilikuwa na apply niangalia kama inatoka. Haya, nimefika, sijafika mwisho, ila najua wewe utafika mwisho, kwa sababu ukifika mwisho inabidi usubmit. Ehe. Haya, unaingiza email yako hapo. Mimi nilikuwa nimeingiza email yangu, nikasema ngoja niangalie hawa wapo au wanatudanganya. Kwa hiyo ukifika na unaingiza email yako unabonyeza next next.